Tukisonga mbele, ushawishi wa kisiasa na washukiwa wa ufisadi kukosa kushtakiwa umetajwa kuwa sababu kuu zinazotatiza kutokomezwa kwa ufisadi humu nchini. Wakati wa mkutano wa mwaka 2024 kuhusu uadilifu ulioandaliwa jijini Nairobi, shirika la Transparency International na wadau wengine wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa kituo cha demokrasia ya vyama mbalimbali Franklin Mukwanja waliwataka Wakenya wahimize viongozi wao kuwajibika na kukomesha ufisadi katika jamii. Tilio Marko anatueleza taarifa hiyo zaidi.
Shirika la Transparency International mnamo Jumamosi asubuhi liliandaa matembezi ya uadilifu ya mwaka 2024 jijini Nairobi. Matembezi hayo yaliyoandaliwa kwa ushirikiano na wadau wengine kama vile Baraza la Vyombo vya Habari hapa nchini MCK na Tume ya Utekelezaji Haki miongoni mwa wadau wengine, yanalenga kuhamasisha kuhusu athari za ufisadi hapa nchini. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa kituo cha demokrasia ya vyama vingi Franklin Mukwanja, wadau hao wamesikitika kutokana na ukosefu wa nia njema ya kisiasa katika vita dhidi ya ufisadi hapa nchini.
If you look at the lack of information around big multi-billion projects like the Adani, if you look at the way the issue of fake fertilizer was handled, when you hear about the way members of parliament behave around these issues, then we have a reason for concern.
If citizens continue asking questions, yeah, that is how the Adani dealers come into fore. So if we continue asking questions, we continue demanding accountability, yeah, for such corruption cases, yeah, then obviously we hope and hope against hope that the relevant institutions, including the ODPP, the EACC, will take action.
Takwimu zilizotolewa na shirika la Transparency International mwezi Januari mwaka huu zinaashiria kuwa alama za Kenya katika vita dhidi ya ufisadi kati ya mwaka 2022 na 2023 zilipungua kutoka asilimia 32 hadi asilimia 31. Shirika hilo linasema hali hiyo ilisababishwa na hali ya washukiwa ufisadi kutoshtakiwa ipasavyo, huku kesi kadhaa zikichukua muda mrefu zaidi kukamilishwa, nyingine kutupiliwa mbali na upande wa mashtaka au washukiwa wengine wakiondolewa mashtaka bila juhudi za kukata rufaa dhidi ya maamuzi hayo kufanywa.
The most important thing is for the country and individual citizens to take responsibility. And we are here taking responsibility largely as civic actors to ensure that accountability and integrity is demanded.
Ripoti hiyo inaorodhesha Kenya katika nafasi ya 126 kati ya nchi 180 zilizotathminiwa kwenye utafiti wa kikanda kuhusu ufisadi. Kulingana na ripoti hiyo, alama 31 za Kenya ni chini ya alama 33 ya wastani katika eneo la kusini ya jangwa la Sahara na alama ya wastani duniani ya 43, na kwamba alama ya chini ya 50 inaashiria viwango vya juu vya ufisadi katika sekta ya umma. Kauli mbiu ya matembezi hayo mwaka huu ni kusimamia uadilifu. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.